Ubarikiwe sana mtu wa Mungu wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia na kusikiliza 94.7. Haya yote ni maandalizi ya Jumapili yenye nguvu, Jumapili yenye mamlaka kweli kweli. Hii ni Jumapili ya Mungu wetu kwenda kushughulika na mambo yetu. Je, unataka jambo gani Mungu aweze kushughulika kwenye maisha yako? Inawezekana umepambana sana kwenye swala la uchumi, lakini hakuna chochote kilichobadilika. Basi mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane anasema hii ni Jumapili ambayo Mungu atasimama kwenye shida zako sasa. Hii ni Jumapili ambayo Mungu atasimama kwenye yale yote ambayo yamekuwa yakikusumbua na zile ndoto ambazo umekuwa ukiziota kwa miaka mingi na zinashindwa kutimia, basi Mungu anakwenda kushughulika nazo na zinakwenda kutimia sasa. Nini cha kufanya mtu wa Mungu ambaye unasikiliza na kuitazama hii saa ya uponyaji kwa njia ya imani? Una kila sababu ya kufika kwenye ibada Jumapili mapema sana. Ibada zetu zinaanza saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7:30 za mchana. Jina langu ni Bryson Kivuli na leo niko hapa kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Usiache kuandika ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa mtumishi wa Mungu kwenye 0756 721. Lakini pia hiyo ni namba ambayo utatuma sadaka yako ya imani. Lakini unataka jambo gani Mungu ashughulike kwenye maisha yako? Haya yote na mengine mengi yanapatikana kwenye madhabahu ya Forward in Faith kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7:30 za mchana, na ndivyo itakavyokuwa Jumapili hii Mungu atakavyokwenda kushughulika na mambo yako yote ambayo umeyapambania mwenyewe, umeshughulika peke yako, lakini mambo yakawa ni magumu kweli kweli. Basi mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane, mbeba habari njema, anakwambia hii itakuwa ni Jumapili yako sasa. Hiyo mizigo yako yote una kila sababu ya kumtwika Mungu huyu anayekwenda kushughulika nayo na anakwenda kukutengeneza na unakuwa safi kabisa. Hivyo unakaribishwa sana ibadani Jumapili kwa ajili ya kuruhusu Mungu aweze kushughulika na mambo yako yote ambayo kwa upande wako yalikuwa ni kama changamoto, kwa upande wako yalikuwa ni kama kikwazo na kukuzuia kwenye mambo mengi kweli kweli. Ibada hii itaongozwa na mtumishi wa Mungu mwenyewe Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Na hapa niko naye ameambatana na watumishi wa Mungu majeshi majeshi pamoja na mtumishi wa Mungu Eli Kisanga. Tuko nao humu ndani. Yote hii ni maandalizi ya ibada ya kesho jioni ya maombi Jumamosi, lakini pia ibada yenyewe tutaimaliza ya Mungu kushughulika na mambo yetu Jumapili kuanzia saa 2 kamili hadi saa 7:30 za mchana. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe na karibu sana.
Asante, asante sana Bryson Kivuli, na kusalimia na wewe msikilizaji unaonisikia kwa njia ya 94.7.
Nukta saba.
Biblia inasema yote yanawezekana kwake aaminiye.
Zekana kwake aaminie.
Aaminie.
Unajua imani ni uumbaji, na imani ni maisha, na imani ni ufunguo, na imani ni macho, unaweza kuona yasiyoonekana.
Ndio. Ni uumbaji, ni maisha, ufunguo,
Yes.
Unajua, na ndio maana Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika,
Na
Hakika
ni bayana ya mambo
uhakika, yes.
ya mambo yasiyoonekana.
yasiyoonekana yatarajiwayo.
Isiyoonekana. Yes.
Yaani imani inaona yasiyoonekana.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ndiyo imani.
Imani
Na ukiacha kuniita Evangelist and Apostle Anthony Mkane, niite mtu wa imani.
ndio mtu wa imani,
Yes.
Niite mtu
wa
Wa
wa imani.
imani
imani.
Mimi huwa ninaamini yasiyowezekana kuwa yanawezekana.
Wezekana kwa yanawezekana.
Na ndio maana Bryson ninakwambia Makambako na uona ni mji wa kitalii.
ndio,
Amina.
hakika
Njombe na uona ni mji wa kitalii.
wa kitalii.
Talii.
Ni mji ambao ni mkoa ambao wenye watu 800,000. 800,000 na point, yani ina maana milioni hawajafika.
Ndio. Sawa.
Hawajafika. Yes.
Lakini hiyo Njombe ni ya nane, ni ya nane kiuchumi.
Amina.
Sasa ukichukua Dar es Salaam ina watu milioni 15, almost milioni 15, ina maana ukitafuta average maana yake Njombe ni ya kwanza.
Sawa sawa.
Lakini watu wapo wanaohama Njombe wanaelekea mikoa mingine wakisema Njombe pabaya. Lakini mimi nasimama kama nabii wa Bwana, kama jinsi ambavyo nabii wa Bwana akasimama Elia akasimama akatabiri, kama vile nabii wa Bwana Elisha akasimama akatabiri
Amen. Ndio. Aka. Ndio.
Katabiri.
juu ya Yeriko ambayo
Ndio.
Yes.
ililaaniwa na nani? Na Joshua.
Na Joshua.
Lakini akatokea naye akatabiri, akasema yasiwepo mapooza tena.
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 Na mimi nautabiria mji wa Makambako na Njombe ya kwamba Njombe ni mahali pazuri.
Amen. Ndio.
Yes.
Hakika.
Unajua sifa ya Njombe yenyewe ilikuwa watu wamekuwa wakisema ni pabaya kwa sababu ya baridi.
Baridi, sawa sawa.
Baridi.
Baridi.
Na takwimu za baadhi ya magonjwa unasikia iko juu. Lakini nawaambia magonjwa hayo Takwimu zinaenda kushuka.
Yes.
Zinaenda Kwa sababu Mungu wa Israeli tunayemwabudu kwenye madhabahu ya Forward in Faith,
kushuka.
Ndio.
Mungu wa Israeli anayeabudiwa kwa imani, anaondoa kila kitu.
Ndio.
Yes.
Anaondoa matatizo.
Ndio.
Anaondoa magonjwa.
Kabisa.
Anaondoa laana.
Ndio.
Anaondoa mapando ya ibilisi.
Amen.
Kwa hiyo niwaambie kama tulivyosema, watu wa imani, Biblia inasema mkiwa na imani ya kiasi cha punje alitakuwako jambo kwenu Hayo ndiyo maisha yangu.
Ya haradali, lisilowezekana. Yes.
Naomba wasikilizaji waungane na mimi muda huu unavyoongea. Mathayo mlango wa 17 na mstari wa 20 mpaka 21.
Ndio.
Anasema tukiwa na imani ya kiasi cha punje
Ndio.
Ya haradali,
alitakuwako jambo kwenu
lisilowezekana.
Yaani anaposema kwenu, sio kwako peke yako, sio kwa majeshi peke yako, sio kwa Eric peke yako.
Yes. Yes.
Anasema halitakuwako jambo kwenu lisilowezekana.
Wezekana.
Yani kwangu mimi Anthony, yani kwako wewe na kwa msikilizaji.
Yes.
Akiwa na imani ya kiasi cha punje haradali, halitakuwako jambo kwake lisilowezekana.
Haradali. Lisilowezekana.
Anasema hata kama utauambia mlima huu ng'oka, yani mlima usio na pua, mlima usio na masikio,
Yes.
Ndio.
mlima usio na uhai, anasema utauambia ng'oka, katupwe baharini, anasema nao utawatii.
Ndio. Ng'oka.
Utawatii.
Kama mlima usio na uhai unaweza kututii, je, binadamu?
Amina. Yes.
Yani mchawi ambaye ana masikio, Roho za mizimu ambazo kuna watu wanawanga wanazitamkia jambo, kama mlima unasikia, niwaambie ya kwamba aliko lisilowezekana.
Yes.
Na kama teknolojia imesikia tunawasha TV, wewe nani bana? Teknolojia imetusikia.
Imetusikia kwamba tangu misingi ya ulimwengu hata ichukuliwe mifupa ya waliolala, wakapimwa kwamba kuna mtu aliwahi kufikiri hilo jambo likawezekana, hayupo.
kwako Yes. Hayupo. Yes.
Sasa hapa limewezekana.
Yes.
Tuseme nini kama sio imani?
Yes.
Ni 0756 7,000 21.
0756 7 21.
Imani ni kuwa na uhakika.
Hakika.
Unajua kuna watu wanalia kwa sababu hawana uhakika.
Sawa sawa.
Yes.
Kuna watu hivi sasa wamekata tamaa kwa sababu hawana uhakika.
Hawana
Uhakika.
Kuna watu wanajinyonga kwa sababu hawana uhakika.
Kwa sababu hawana
Uhakika.
Yasikutishe unayoyaona.
Ndio.
Yasikutishe ya unayo yaona.
Yaona.
Angalia yasiyoonekana.
Hakika.
Yasikutishe yanayoonekana.
Ndio.
Na ndiyo maana anasema imani ni kuwa na uhakika.
Hakika.
Kabisa.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana yatarajiwayo.
Yasiyoonekana.
Yaani wengi wanatishwa na yanayoonekana.
Kabisa.
Unajua umaskini ni kitu kinachoonekana.
Kabisa.
Ukiamka asubuhi huna mboga.
Yes.
Ukiamka asubuhi huna hela ya chai.
Ndio.
Ukiamka sukari hamna.
Kabisa.
Ukiamka unadaiwa kodi ya nyumba. Hayo ni mambo yanayoonekana.
Yes. Onekana.
Sawa sawa.
Hallelujah.
Yasikutishe. Hebu angalia yasiyoonekana.
Yes.
Yasiyoonekana manake naenda kazini.
Amen.
Ndio.
Leo nikirudi nitapata faranga.
Hakika.
Ndio.
Leo nikirudi nitapata fedha. Hayo ndiyo yasiyoonekana.
Sionekana.
Amin.